Ya ibada hii ya somo ilianza mwaka gani wa utume aliopewa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuifahamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliufaradhishia umma huu ibada ya somo ya kufunga mwezi Ramadhani kama alivyofaradhishia watu waliokuja kabla yetu kwa lengo la kupata uchamungu. Na tukasema ni vizuri Muislamu awe na maarifa ya kutambua baadhi ya mambo muhimu katika dini yake, ikiwa ni pamoja na kujua somo hii tunayofunga ilifaradhishwa mwaka wangapi tangu mtume kupewa utume au tangu mtume kufanya hijra ya kutoka Maka kwenda Madina. Yote hayo kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu jana tuliyapitia tukayafahamu, lakini pia tukapata pia uelewa wa ibada pia ya swala ilifaradhishwa mwaka wangapi wa utume wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pia tukatambua ni kipindi gani kilichopita baada ya kufaradhishwa swala na somo ulipita muda upi. Hayo naamini sote tunakumbuka, nafikiri sote tunakumbuka. Sasa leo pia tunajifunza kitu kimoja nacho ni muhimu Muislamu pia atambue. Kikawaida mtu asipotambua ubora na thamani ya kitu anachokifanya, mara nyingi humfanya asione umuhimu wa kufanya jambo hilo. Natanguliza haya, ninakusudia leo hii tujifunze kuhusu fadhila za mtu kufunga, fadhila anazozipata Muislamu kwa kufunga somo ya mwezi wa Ramadhani. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-siyamu junnatu minan nar. Fadhila ya kwanza ya saumu, Mtume anasema saumu ni kinga itakayomkinga mfungaji na moto wa Jahannam. Tunaposema hapa nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar, tunamuomba Mwenyezi Mungu aturuzuku atupe pepo, lakini tunajilinda kwa Mwenyezi Mungu atulinde na moto wa Jahannam. Sasa tunatakiwa tufahamu, kwa kila mfungaji aliyefunga anatakiwa afahamu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema asiyamu junnatu minan nar, kwamba saumu ni kinga itakayomkinga mfungaji na moto wa Jahannam. Kama tunajilinda na moto, haitoshi kwa kusema tu tulinde na moto, lakini uwe na hakika na uwe na yakini mfungaji, tayari kwa kufunga kwako hii somo itakuwa ni kinga itakayokukinga na adhabu ya moto wa Jahannam. Anasema kajunnatu ahadikum min alqitali, mfano wa kinga hii ni sawasawa na ile zamani wazee wetu walikuwa wakipigana zile vita za kienyeji wakitumia ngao kwa ajili ya kuziwia mishale na mikuki isiweze kuathiri sehemu zao za nyuso, kifuani na tumboni.
Sasa Mtume anasema namna itakavyomlinda mfungaji hii saumu na adhabu ya moto Jahannam ni kama jinsi inavyomlinda askari ile nini ngao anavyoitanguliza mbele kwa ajili ya kujikinga na silaha za maadui zisimwathiri katika mwili wake. Kinga ni kitu ambacho kinachozuia jambo hatarishi lisimdhuru mtu, si ndio maana ya kinga? Ndio maana ya kinga. Kwa hiyo Mtume anasema saumu ni kinga ya moto, kama jinsi ngao inavyomlinda mmoja wenu kutokana na nini? Na mapambano makali na kupambana na nani? Na adui. Kwa hiyo hata kama adui akimpiga mshale akiwa ameshika nini ule nini ile ngao, si rahisi ule mshale kumdhuru yule aliyofanya nini, aliyeweka kinga. Kwa hiyo hiyo ni fadhila ya kwanza kwa wewe uliyofunga katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fahamu hivyo kwamba hii somo unayofunga itakuwa ni kinga itakayokuokoa wewe na moto wa Jahannam. Na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika fadhila za kufunga kwa mfungaji, man sama yawman fi sabilillahi azza wa jalla, mtu yoyote aliyefunga japo siku moja tu fi sabilillah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hii sio somo ya Ramadhani. Hii ya kwanza, hadithi ya kwanza inazungumzia kinga ya moto kama somo ya mwezi nini wa Ramadhani, ni kinga ya mfungaji na moto wa Jahannam. Lakini Mtume anaeleza tena kutuonyesha ubora na faida ya Muislamu kujipa umuhimu wa kufunga. Kwa mfano, mbali na somo ya Ramadhani kuna sita Shawwali zile. Mbali na sita Shawwali kuna somo Jumatatu na Alhamisi. Mbali na somo Jumatatu na Alhamisi kuna somo ya tarehe 13, 14 na 15 katika kila mwezi. Sasa mtu yoyote Muislamu akifunga siku moja tu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mtume anasema zahzaha Allahu wajhahu 'anil nari bidhalika al-yawm, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwepusha mfungaji huyo na moto wa Jahannam kwa kufunga hiyo siku moja. Kwa masafa anasema 70 harifan, kwa masafa ya maili 70. Maana yake ni kwamba Mtume anasema mtu anayefunga siku moja tu sunna kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamkinga mfungaji huyo na adhabu ya moto wa Jahannam kwa umbali wa maili 70. Kwa mfano kama uko hapa, nilikuwa nikuuliza washirika wenzangu, maili 70 ni hapa na wapi? Sijui inakaribia Kahama, wengine wakasema Nzega. Maana yake ni kwamba siku ya Kiyama wewe ukiwa katika mazingira ya hapa tulipo, adhabu ya Mwenyezi Mungu ambayo ingeweza kuja kukuunguza wewe, Mungu anaibloko kwa umbali huo, ikiwa Kahama kule, wewe uko hapa, maana yake ni kwamba huwezi kupata madhara ya aina yoyote kwa kufunga. Hiyo ni fadhila ngapi? Ya pili. Usione uvivu Muislamu kufunga. Kufunga kuna fadhila na faida nyingi. Ya kwanza ni hiyo, ya pili ni hiyo, ya tatu anasema, na hii ni muhimu sasa, tumo ndani ya mwezi wa Ramadhani, na hii ni muhimu, kila mmoja sasa aondoke na ujumbe huu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, inna lisaimi inda fitrihi da'watan la turaddu. Mtume anasema kwa hakika mfungaji zama za kufuturu kwake ana nafasi ya kuomba dua, Yoyote atakayoomba, na Mtume anasema dua hiyo haitarudishwa patupu. Zama za nini? Za kufuturu. Mfungaji ana faida hiyo. Sasa usiliwazike tu na ndizi zako na vitumbua vyako wakati wa kufuturu kabla ya magharibi, ukasahau atakuomba nini dua, unakimbia haraka haraka kuja kuswali magharibi ili uende ukale mihogo yako na ndizi vyako na tambi zako. Wengine wanaingia msikitini baada ya kufuturu ile muda wa adhana, anaingia bado na mabaki ya chakula kinywani kwake, hajasukutua. Taarifa ni kwamba yoyote anaingia msikitini kuswali hali ya kuwa hajasukutua chakula kile kinywani kwake, ikalazimika kuingia kuswali hivyo hivyo na mabaki ya ndizi zake, tende zake, vitumbua vyake, basi mtambue moja ya vitu vinavyobatilisha swala ni mtu kula ndani ya swala. Kwa hiyo kila aliyeswali hali ya kuwa na mabaki ya chakula magharibi bila kusukutua, ajue kuanzia tulipoanza Ramadhani siku ya kwanza mpaka leo hii hajaswali magharibi hata siku moja. Kwa hiyo kila anayekula kabla ya magharibi haruhusiwi kuja kuswali na mabaki ya chakula, ila kwanza asukutue mpaka athari ya mabaki ya chakula kilichopo kinywani kitoke, ndiyo aingie kuswali. Lakini ukija mbio unatafuna tafuna, umesimama kwenye safu unatafuna, basi swala yako inabatilika, haiswihi, kwa sababu kula ndani ya swala ni sehemu ya mambo yanayobatilisha swala. Kwa hiyo ninakuombeni kila Muislamu, ule muda wa kufuturu ukifika tu baada ya jua kuzama, baada ya jua kuzama, tende hatuna, tunapigiwa simu. Mimi sijui zaidi, mimi napigiwa simu kila siku, watu wa mbali na wa karibu. Sheikh bana, mwaka jana tumefuturu mwezi mzima hatujaliwa kula tende, safari hii msitunyime jamani, mimi sina tende ya kumgawia mtu yoyote, na kama ni tende huwa zinaletwa na watu wanaitafuta fadhila zao. Vipi wewe Muislamu uweze kuandaa kilo 25 za ngano nyumbani, kuandaa kilo 10 za sukari nyumbani kwa ajili ya Ramadhani, unaandaa kilo 10 za mchele mwezi wa Ramadhani kwa ajili ya maandalizi ya nini damu, ushindwe kutoa shilingi 3000 kwenda kuchukua robo kilo nini ya tende, ambayo ndiyo kitu cha kwanza chenye umuhimu kwa mfungaji. Hakuna kitu kilicho bora kwa mfungaji kukianzia katika kufuturu kama tende. Sasa ni vizuri wewe Muislamu uchukue 2000 yako, 3000 yako, nenda mjini kanunue tende, ufuturu wewe na upate thawabu ya kufuturisha watu, utapata kheri kubwa. Sasa ni vizuri, nimeona kwa kuwa hapa kuna umuhimu wake, kila mmoja alishike hili sasa, baada ya kufuturu na kabla ya kula chochote, kama umekosa tende, Mtume anasema basi angalau utangulize kunywa nini? Maji. Kwa hiyo ukimaliza kunywa maji, muda ule umemaliza kufuturu, kama una dua yako ya aina yoyote unahitajia Mwenyezi Mungu, huo ndio muda wake mwafaka. Katika khutba ya Juma leo mmezungumzwa mambo mengi ya tasbihi na muda wa mtu kukaa na kufanya mambo yake ili apate faida ya maombi, lakini naongeza hili kwamba muda mwingine mzuri kwa mfungaji akitaka haja zake Mwenyezi Mungu azikidhi, omba dua wakati wa nini? Wa kufuturu. Mtume anasema dua hiyo hairudishwi ila unajibiwa, lakini utakachojibiwa ni kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mfumo wa maisha yako alikupangia utanufaika nacho na utakuwa nacho, utakimiliki katika mgongo wako. Usije ukalitia mawazo kwa kuwa umeambiwa dua yoyote Mwenyezi Mungu aliyekubali basi Tuone kesho, si amesema Mtume kwamba dua inakubalika? Sasa kesho utaona, mimi nitaomba nione nitajibiwa sijibiwi. Kwa hiyo wakati wa kufuturu na futuru, alafu baadaye Mwenyezi Mungu, nataka Ramadhani isiishe na mimi nimepata ndege, napanda ndege yangu mwenyewe. Si mambo ya ajabu haya eh? Kwamba tuone kama ni kweli. Ukisema uone kama ni kweli, shauri yako. Omba. Ndege sio kitu cha muhimu kwako katika maisha yako. Wewe una uwanja wako wa kupaki ndege? Huna. Kwa hiyo yale mambo yetu ya kawaida ni vizuri kwa Muislamu ajue wakati wa kufuturu anatakiwa afanye maombi hayo. Jambo la mwisho katika fadhila za somo ambalo ndio nimesema tutazungumzia leo jambo moja. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna fil jannati baban yuqalu lahu ar-rayyan. Hakika Mtume anasema hakika peponi, katika pepo Mwenyezi Mungu kuna mlango maalum ulioandikwa Babu Rayyan, mlango wa watu wenye kukata kiu. Kwa nini umeitwa mlango huu Rayyan? Kwa sababu ya watu kule kujizuia kula na kunywa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Siku ya Kiyama tukifa na tukafufuliwa na hesabu ikapita, wafungaji wote kwa heshima ya kufunga, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametangaza kwamba as-sawmu li, saumu ni yangu mimi, wa ana ajzi bihi, na mimi ndiye nailipa thawabu za nini za saumu. Mungu ndio anayemuona mfungaji. Haina haja kuja kumdanganya mimi wala kumdanganya rafiki yako. Umekula nyumbani kwako, umekunywa maji nyumbani kwako, alafu unakuja unamdanganya mwenzako kwamba leo maana najisikia nimeishiwa nguvu, wakati Mungu, kila mmoja ajue kwamba saumu ni ibada ya kinafsi, ibada ya nafsi ya ndani ya moyo. Saumu ni ibada inatofautiana na ibada ya swala na zaka, kwa sababu swala si unaonekana una sujudu, zaka si unaonekana unatoa, hija si unaonekana unakwenda Maka kuhiji. Lakini saumu, nani anayeweza kumwangalia mtu akasema huyu kafunga au hakufunga? Hakuna mtu mwenye uwezo wa kumtazama mtu kwa macho akasema huyu kafunga au hakufunga. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameidhamini saumu, anaiangalia mwenyewe kwa mfungaji. Huna haja kuhangaika na watu, kutaka kuwashuhudisha watu. Endelea na saumu yako kama una malengo ya kufunga. Mungu mwenyewe ndio anaiangalia saumu na yeye mwenyewe ndiye atakayekulipa. Kwa hiyo siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu amejalia katika pepo kuna mlango maalum aliyouandaa Mwenyezi Mungu katika ile milango minane ya watu kuingia peponi, kutakuwa kuna mlango unaoitwa Babu Rayyan. Mlango huo ni maalum. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, yadkhulu minhu saimun, wataingia kupita katika mlango huu wale waliofunga tu, waliokuwa wakifunga hapa duniani ndio watakaopita katika mlango huu. Kwa sasa tuseme labda ni mlango wa VIP unaipita wale watu nini waheshimiwa. Hapo Kambarage kuna VIP, kuna ile nini mzunguko sio nini, sitafahamu habari hizo. Anaingilia huku jukwani, huku anatokea tu pale jukwani, na huyu anayekuja kupanga foleni ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo mlango ule ni mlango ameuandaa Mwenyezi Mungu kwa heshima ya watu waliofunga. Anasema yadkhulu minhu saimun, wataingia kupita katika mlango huo wale waliokuwa wakifunga hapa duniani, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. La yadkhulu minhu ahadun ghayruhum, hatopita katika mlango huo mtu mwingine yoyote aliwajibika kuingia peponi kwa sababu aliswali, kwa sababu alitoa zaka, kwa sababu alikwenda hija. Ni mmoja kati ya matendo yanayosababisha mtu aingie peponi. Sasa wewe kama unatakiwa kuingia peponi kwa sababu uliswali, kwa sababu ulikwenda hija, kwa sababu ulitoa zaka, wewe utapita katika milango mingine, lakini sio huu mlango. Yuqalu Pataulizwa, watakuja malaika wale wanaohusika na ulinzi wa pepo, malaika wahudumu wanayefanya huduma ya kuwahudumia watu wa peponi. Hata mahoteli makubwa makubwa kitalii kuna wale wahudumu, si jambo la kawaida. Sasa kule utakuta malaika Mwenyezi Mungu amewaandaa hawa malaika wahudumu, kila mmoja na orodha yake ya majina ya watu wanaotakiwa kupita katika mlango huo. Kwa hiyo wakati mmekusanyika wengi, kila mmoja anataka aingie, anakuja malaika anasimama pale mlangoni, anauliza aina saimun, ni wanani waliokuwa wanafunga Ramadhani kati yenu? Si mpo wengi? Hatuhitajia haya, mmekusanyika hapa, basi ingieni. Anakuja na majina maalum, aina saimun, waliofunga kwa wapi? Fayakumuna, watasimama watu wote wafungaji, na baada ya kusimama wataingia kupitia mlango huo peponi. La yadkhulu minhu ahadun ghayruhum, hatopita yoyote katika mlango huo tofauti na wale waliokuwa wakifunga. Fa idha dakhalu, watakapoingia tu wale wafungaji, ughliq, ule mlango unafanya nini? Unafungwa. Falam yadkhulu minhu ahad, hakuna mtu mwingine yoyote atakayepita kupitia mlango huo. Kwa hiyo malaika atasimama kwa majina, aswaimuna kwa wapi? Tupo hapa. Wewe nani? Mimi fulani, pita. Mimi fulani, kwa majina. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, leo hii katika darasa letu, katika kumwendea ibada hii ya somo, tumejifunza mambo makuu mawili au matatu. Jambo la kwanza, fadhila anazipata mfungaji. Tumesema kwamba fadhila ya kwanza, Mtume anasema saumu ni kinga itakayomkinga mmoja wenu na moto wa Jahannam. Tukapata tena kwamba saumu, yoyote mwenye kufunga siku moja tu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu anamwepusha na adhabu ya moto wa Jahannam, na atamtenga mfungaji na adhabu hiyo ya moto kwa umbali wa maili 70. Hilo la pili, huwe na uhakika kwamba utatengwa na adhabu hiyo, na kinga itakayokutenga na adhabu ni nini? Ni hiyo saumu yako. Lakini la tatu, Mtume anasema peponi, katika milango ya watu kuingia peponi kuna mlango mmoja unaitwa Babu Rayyan, ni mlango maalum kwa ajili ya wafungaji waliofunga katika mgongo wa ardhi, na hatoingia yoyote kupitia katika mlango huo isipokuwa wale waliofunga tu. Na atasimama malaika kuuliza wafungaji waliofunga, watasimama na akiwa na orodha ya hawa watu. Ina maana kama wewe ulitakiwa kuingia peponi lakini sio kwa daraja ya kufunga, maana yake ukifika mlangoni ufanya nini? Unarudishwa. Una tiketi ya pili, halafu na kwenda first, utaruhusiwa kukaa first? Lazima wale matiti wale waje wakuongoze mahala unapostahili kwenda kukaa. Kwa hiyo tujitahidi katika hili, tusione uvivu. Jambo hili lina faida kubwa sana kwetu kwa mfungaji. Kwa hiyo tutamanie sana kufunga, kwa sababu hakuna kitu muhimu kama siku nini ya mwisho duniani. Hapa ni mapito, lakini haya yote tunafanya hapa duniani kwa ajili ya maslahi ya akhera. Inshallah, darasa letu kwa leo linaishia hapa.